Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Moja kwa moja kutoka Hamar, mimi ni Matias CS, presenter wa Swahili Gospel TV, na hapa pembeni yangu niko na mama maarufu sana. Na siwezi kumsema mengi, lakini yeye mwenyewe atasema. Habari za leo kwanza?
Ah, mzuri sana. Mimi nashukuru sana.
Ndio, asante.
Nashukuru kuona watu wananijua kwanza.
Hiyo tunashukuru, na Swahili Gospel TV imependelea sana kupata interview na wewe kwa sababu wewe ni mtu maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, tukizungumzia TikTok na YouTube pia. Hivi ngoja tukuzungumzie kwanza, na labda watazamaji wa Swahili Gospel TV wangependa kukujua wewe ni nani.
Mimi kwanza najulikana kwa jina la Mama Chloe, kise vile ambapo ndugu yangu Martial ananitambulisha kwani. Ya, lakini jina langu mimi ni Hasna Uwase Ali, naishi hapa Hamar ya Norway miaka 20 na.
Asante sana. Kama mlivyomsikia ni mama kutoka Norway, ameishi hapa muda mrefu sana. Hivi tuzungumzie kuhusu ushauri, niite ushauri ama mazungumzo yako waga unatoa kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo TikTok na YouTube. Hivi watu ambao waga unawapa hizo message waga wanazipokeaje kwanza?
Ya, kwa kweli wanazipokea vizuri, nafurahi sana, wanawake sana sana wananishukuru, wanani encourager, bon, ba misusu balobi ozosala bien, wengine wanafurahi sana, tunafuatilia makonse zako. Ba ni mzuri kusaidizana, tu vois, Europe haiko fasi ya yaye, ni fasi ya unaweza kuikala we peke, hauna wa kuongea naye. Ukipata mtu mwenye anaweza kuambia neno na unalisikia, unashukuru Mungu. Donc ça me fait beaucoup de plaisir.
Ça fait beaucoup de plaisir. Hiyo ni furaha sana kwa pia kwa sisi ambao tunakufuatilia na wale ambao wanakufuatilia. Labda tuseme kwamba watu ambao waga unalenga kwa yale maneno yako ni watu gani zaidi?
Zaidi zaidi Rwanda, Burundi, Congo, juu ni Kiswahili. Afrika ingine wanapenda zaidi kunisikia. Norwegian pia wananiuliza, unaweza ukaweka kwenye subtitle, tunasikia kwenye lugha, tunaona kama yani lengo ambalo naongelea watu wanalipenda, yeah. But mimi sana sana wanawake ndo nataka kabisa, na wanaume, ila saa zingine wananichamba, nakwambia.
Wanadada ambao wanakutaka wanaume, wanawake?
Wanaume wananichamba kabisa, lakini ndo hivyo tena, ni maisha, ndo hivyo.
Hivi tunavyoongelea kwamba walengwa ni wanaume na wanawake, ni wale masingo ama wale ambao wameoa ama wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, ama ni watu gani zaidi ambao unawalenga sana?
Kwa mimi ni wote, hata watoto wavulana, wasichana ambaye wana miaka 18 kupandia juu, wote nawaambia, yani atakayesikia asikie, asiposikia tena ndo hivyo. Wanaume wanasikia tabia zao za kupigana, kupiga wanawake, ndo hivyo tu. Conseil watoto.
Ndio, hapa nimepata comment moja, labda naweza kukuuliza wewe kwa sababu watu wanakujua na mmoja kati wa shabiki wako ameniambia bana, unamuona yule? Eti ukiwa na yeye usifungue video yake mbele ya watoto. Hivi hiyo ni nini? Kwa nini watu waseme hivi?
Okay, ni kwa ajili ya mara mingi sana nasemesha ukweli na sio vizuri. Kuna saa zingine tunaona sisi Waswahili kuna langage mwa hivi sio nzuri watoto kusikia. Unaweza kukaa na mtoto wako wa miaka 10 anaongea Kiswahili, anasikia hilo neno nimetambua, unasikia sio vizuri. Ya, na tunaweka sana sana, mimi na Marcia tunaweka fungeni, sijui chukueni watoto wekeni chumbani, sikiliza we na mke wako, na ni vizuri mfatishe.
Basi hiyo ni muhimu sana kwa watazamaji wanaokufuatilia wajue kwamba mnapomuona basi wekeni watoto pembeni na mfuatilie, kwa sababu haya hayahusu watoto ila wanahusu watu wazima.
Yeah, 18 plus, 18 ans plus.
Basi mkumbukeni tu kuanzia miaka 18 kupandisha ndio mkimuona sura, basi toeni watoto ambao ni watu wazima 18 kupandisha wanaweza kufuatilia. Basi neno moja kwa mashabiki wako wote labda ambao wanaweza kukufurahia na kukusikia pia.
Wow, nawapenda sana sana tena sana tena, inanipa furaha zaidi na inanipa nguvu na mnanionyesha kama nina nyota ambayo Mwenyezi Mungu kanipa Ambayo inasaidia wanawake sana, wanaume, nyumba, ndoa za watu. Na nashukuru sana wale watu ambao wananifuatilia na wanakuja kunisabai tena, njooni mnisabai, mimi nachekesha tu kawaida tu.
Asante sana. Huyo ni Mama Marcel. Yeye anaweza kusema maneno majina ambayo yanapatikana kwenye YouTube, na wewe ambao humjui basi msikilize, afu utaenda kumfuatilia zaidi.
Naam, nashukuru sana. Fuatilia kwa Mama Martial Green Flower Show, tuko pale tu.
Hiyo inapatikana sehemu zote, platform zote.
TikTok, YouTube, yeah, TikTok and YouTube and Facebook.
Una siku zako maarufu kwamba hizo siku ndio uwaga unaenda live?
No. Bado hapo hapo bado sisi tuna familia, unajua tuna familia, tuna ume zetu, tuna watoto zetu, tuna kazi zetu. Yani ni content ambazo tunasumulia, afu tunatengeneza baadaye, afu ndo tunatupa mtandaoni, sio eti kama ni kwa kila siku. Yani bado hatujafikia hapo, inabidi watufuatilie sana ili tutupe hizo kazi zetu sasa, ndo tukae sasa tufuatilie na siku sasa.
Asante sana wewe mshabiki wa Swahili Gospel TV na mfuatiliaji pia wa mama kama mlivyomsikiliza. Endelea kufuatilia tu, subscribe, fuatilia sana, vipindi vitakuja. Lakini ukifuatilia na ukisubscribe channel yake unakuwa wa kwanza kupata update. Kwa hiyo kuwa makini na ufuatilie upate ushauri sana. Asante sana na Mungu akubariki.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo